I'm confident, I'm 100% sure this team is going to deliver. So I want to, on behalf of the government of Vihiga County and the entire fraternity of Vihiga County, I want to welcome them. They have a big task, but I'm sure they are up to the task. So they will deliver, and I want to tell them that as a government, we are going to give you the support you require. The most important thing, I think, what was so lacking, just give me those documents. What was lacking were the legal instruments, and we have done all of them. Before you do anything, you need legal instrument and policy. So we have gazetted them as per law. Here, if you check their names, they are official, gazetted by Kenya Gazette.
Sisi tunaambiwa kama MCAs tumeenda jikoni kwa governor. Sisi hatuendi jikoni, sisi tunataka tufanye kazi na governor. Whenever we have board meetings, it is a must tukae na governor na tupange mambo ya Vihiga. Wale wanapiga kelele, oh, wameenda jikoni, wameenda jikoni, mlitaka twende bedroom.
Hakuna vile sisi county assembly tutapitisha budget na tukae huko kwa assembly, na hakuna vile the implementers wakiwa executive watakaa huko executive na tusitoe maoni pamoja ya kujadiliana bila ya maendeleo kufanyika katika hii county. Na sisi tunaomba namna hii. Sisi tukikutana na governor kuongea na yeye haimaanishi tumeenda kwa governor kuonga sisi kama MCAs. We shall do our role as oversight and we will ensure that any money ambayo tumepitisha katika bunge ya county assembly imetumiwa vizuri vile inatakikana. Kama kuna any chief officer ama minister ambaye hataelekeza hizo pesa vizuri kufaidi mwananchi, sisi tutadili nao. Iko ile wimbo ambayo tunaimbanga huko assembly ya impeachment.
Na mimi nawahakikishia ya kwamba nitawaunga mkono ikiwa kama watafanya kazi nzuri, na wakifanya kazi ovyo ovyo, duni duni, tutawashambulia. Si tuwashambulie wakifanya kazi ovyo.
When we are working with the governor, haitumaanishi kama assembly tumecompromise. No. Tunajua kwamba tunajua kazi yetu kama MCAs, lakini tunajua je, hawa watu wetu wanataka wafanyie kazi gani? The culture ambayo imekuwa ni kwamba we need una mtu anaingia katika ile kitu inaitwa comfort zone. Badala ya kujua kwamba lazima usako kidogo ndio uende pale mbele ndio upate matokeo mzuri. Hiyo culture ndio tunajaribu kuona watu wetu watakuja kujua namna gani lazima tufanye kazi zetu wenyewe, tuwe empowered.
Wengi wanaweza kupata zile fedha za kuwasaidia wapate license. Kile naomba Wizara ya Trade, kindly let us move with speed to ensure that these young men have access to those licenses. Nashukuru waziri na chini ya uongozi wako, najua wizara, hata nimetembelea ofisi yako, imeweza kuchukua data ya hawa vijana wetu, ndugu zetu wa bodaboda, na kile tunakuhimiza, ingewezekana hata ingekuwa wiki ijayo waende hiyo training, ili wakati serikali inaendelea kukaza mambo ya licenses, wale hawa vijana wakuwe washa access ile license na wasihangaishwe barabarani.
Watu wa Vihiga, me, I am telling you, this nonsense of handouts, hiyo mimi I will not agree. Na mimi nimesema hata kama mkisema gavana yenu ni mchoyo, I want to declare I'm mean and I'm a miser. Hakuna kitu ya bure. There's no way I'm going to give you money for nothing. Ina maana hiyo pesa I've got it somewhere also for nothing. So hiyo haiwezekani. So mimi nataka tukubaliane hivyo. We work. Na lazima mnisaidie. Hii culture, once we clear this culture out of Vihiga is when we are going to grow. But as long as people expect politicians wakionekana mahali wanaona pesa imeingia, the politicians have to steal money from somewhere. Na have declared, wale watu walikuwa wamezoea pesa ya bure, handouts hakuna. There is no handouts. Utapatiwa pesa kabla hujafanya lolote. How?
Ujiulize hiyo pesa imetoka wapi? Hata watu wa kanisa, me I want to tell them. When you allow a politician kuja kwa kanisa, alafu tena anafungia watu kwa kanisa, anawapatia 50 50. What are you doing? Kama ni mimi nakuja kwa kanisa kufanya harambee, mniite tu nikuje kufanya harambee. Nikimaliza natoka.
Mbele hatutamtoa kwa ofisi, aendelee hivyo, ndiposa hata ile miaka ingine ikikuja tuseme Ottichilo tano te, Ottichilo tano te. Mubarikiwe. Naitwa Kaisha nikitoka Chavakali, mimi ndio vice wa trade. Ile bodi imechaguliwa, mfanye kazi pamoja na pia sisi tuta oversight nyinyi. Tunataka pesa ifanye kazi.